Yes, mpenzi mtazamaji, karibu katika YouTube channel yetu kupata update mbalimbali. Leo tuko Kigamboni tunapiga stori na Ostazi Mufti Manyuka. Huyu ni shehe kutoka BAKWATA, tukiwa tumekuja kumtembelea. Stori ambayo hii leo anatakiwa tuambie uhalali upi wa ndoa ya Haji Manara na Zailisa. Wengi wanaongea mambo mengi, ndio maana tumevuka maji kumfata Ostazi Manyuka atueleze kwa kina swala la ndoa ya Haji Manara na Zailisa. Je, hii ni ndoa? Karibu Ostazi, wa Tanzania wanahitaji kukufahamu.
Asalamu alaikum kwanza. Asalamu alaikum ndugu zangu wa Tanzania. Kama alivyosema ndugu mtangazaji, mimi ndo Ustazi Manyuka. Na kero yake kubwa au kiu yake kubwa au kiu ya Watanzania wote kwa ujumla, wanataka kujua kwamba ile ndoa ya Haji Manara na Zailisa ni ndoa halali au sio ndoa halali. Kwa kifupi tu niseme ile ndoa sio ndoa halali na hamna ndoa ya namna ile, na ile ndoa ni zaidi ya laana kabisa, kwa sababu ni kitu cha ajabu. Muislamu kama Haji Manara kufanya vitu kama vile pale, hata Tanzania inashangaa, kwa sababu yeye ni Muislamu na anajua sheria za Uislamu. Sasa sijui anafanya kwa sababu ya umaarufu wake, afanye kwa sababu ya dini, na hamna utaratibu wa kubadilishana badilishana wanawake kwa staili ile. Hata vitabu vyetu sisi vinasema hivyo, misahafu yote inaongea hivyo kwamba ndoa za namna ile sio ndoa halali kabisa. Sasa nashangaa huyo shehe alokaa na kumfungisha ndoa Haji Manara na kusema ile ni ndoa halali. Ndio tunasema kwamba kwenye kundi la watu wengi kuna wengine hawapo katika imani ambayo sisi tunaiamini. Kwa hiyo Watanzania tu mimi niseme ile sio ndoa halali kabisa.
Ostazi Manyuka anasema kwamba hile siyo ndoa halali kabisa. Shida iko wapi ama tatizo liko wapi mpaka ndoa kutokuwa halali? Kwa maana tunajua Manara amefata taratibu ya dini inavyozungumza na amefunga naye ndoa.
Shehe, sisi wote tunajua na tunaona shehe wangu, lakini Manara amefuata utaratibu, lakini tunaangalia, je, huyo mwanamke mwenyewe ambaye amemchukua ametoka katika utaratibu gani? Unajua amekuwa ni mwanamke ambaye ana sababu nyingi nyingi. Sawa, hatukatai mwanamke akishapewa talaka anaruhusiwa kuolewa na mwanaume mwingine baada ya talaka yake kukamilika. Sasa lakini tunaangalia, je, huyo mwanamke yupo katika mazingira gani? Na hizo tabia ni za muendelezo, sio mwanamke wa kuachika kuolewa, kuachika kuolewa, hata kama anaitafuta sehemu iliyokuwa sahihi, sio kwa staili hiyo. Na ni makosa makubwa kwa mtu kama Haji Manara kufanya kitu kama hicho, au hata huyo Zailisa mwenyewe kitu alichokifanya ni kitu ambacho cha ajabu sana, anashangaza, yani anafikia hatua kuwadhalilisha wanawake wenzake. Kwa hiyo mimi niseme tu ile haiwezi ikawa ndoa halali, ni ndoa ya ajabu kutokea.
Ni ndoa ya ajabu kutokea. Kimsingi Haji Manara alihalalishwa na familia ya Zailisa na kufuata taratibu zote mpaka kufunga ndoa. Kwa hiyo kwa maneno yako Ostazi, pale ndoa haipo, ile sio ndoa.
Ile sio ndoa. Na ndio maana tunafikia hatua sisi maostazi, mashehe wanavyokemea misikitini. Sasa hivi pesa imekuja kubadilisha mpaka dini. Yaani pesa inataka kuibadilisha dini. Sasa watu wanaacha kutumia sheria za dini, nguzo kuu za Uislamu, wanaanza kutumia masuala ya pesa. Kutokana wana pesa, wanafanya vitu, wanatoka nje ya sheria zenyewe za Uislamu. Kwa hiyo alichokitumia yeye pale Haji Manara ni pesa zake. Na tunavyojua pesa ina nguvu, kama ukiamua kuifuata pesa hata dini utaipoteza. Na ndio maana hata familia ya Zailisa, familia ya Haji Manara imeshindwa kuongea jambo lolote. Hata shehe mwenyewe alofungisha ndoa pale alikuwa anatafuta umaarufu, ameshindwa kuongea sheria inavyotaka ya dini, ameamua kutumia nguvu ya pesa. Haji Manara ametumia nguvu ya pesa kuwashawishi familia ile, na ile familia kuona huyu mtu anayemchukua mtoto wetu ana pesa, sisi tuweza kusema nini? Kwa hiyo ndugu mtangazaji, Watanzania wanaonitazama, watu wote ambao wanataka kufahamu, pesa ukiifata inapoteza misingi ya dini. Na sasa hivi tuna jambo kubwa sana kutenganisha pesa na dini, kwa sababu pesa imekuwa ina nguvu kuliko dini. Kwa hiyo kuna watu wanatumia Nguvu ya pesa kujaribu kuididimiza dini au kutaka kubadilisha sheria za dini, ingawa sheria za dini zilishawekwa na haziwezi kubadilika.
Ustazi, labda nikuulize, kwa Waislamu inaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Kosa la Manara liko wapi? Maana tunajua Haji Manara yeye ni Muislamu na amefuata taratibu zote kumchukua Zailisa. Pia tunafahamu Zailisa alikuwa mke halali wa Dulla Makabila, lakini walitalikiana, maana yake Dulla Makabila alimpa talaka Zailisa. Kosa la Haji Manara liko wapi? Katika Uislamu tunakatazwa kuoa?
She, niseme tu katika Uislamu hatukatazwi kuoa, na Waislamu tumeruhusiwa kuoa wanawake kuanzia wengi tu zaidi ya wanne na wangapi tunaoa. Lakini sasa kinachokuja, unaoa kwa misingi gani? Unaoa kwa sababu ya tamaa? Unaoa kwa sababu ya umaarufu? Au unaoa kweli ukiwa unahitaji la mwanamke? Kwa sababu Haji Manara mpaka sasa hivi wanawake aliokuwa nao, anaoa mwanamke, lakini yule mwanamke aliyekuwa naye tayari anamtoa katika masuala nini ya mapenzi ya mahusiano yake ambayo alikuwa nayo, anamtenga. Sasa ile haitakiwi. Tunaoa kwa sababu tunataka kutimiza sawa dini, tunataka kutimiza sheria za dini, mtu unaoa. Lakini je, unaangalia unaoa kwa manufaa yapi? Una mahitaji ya kuoa au unaoa kwa sababu tu kiki? Maana ile naweza kusema ni ndoa ya kiki, ndoa ya kutrendi, ndoa ya kutafuta umaarufu, ila sio ndoa kusema Mwenyezi Mungu anabariki ndoa kama zile. Kwa sababu ingekuwa anataka kuoa, engeoa mwanamke mwingine tofauti na yule. Mbona alimuoa yule mwingine ambaye amechukuliwa na Harmonize, si unamkumbuka yule mwanamke akaachwa kule Dubai, akaachwa na nani?
Rushaynah.
Ya Rushaynah, ukiacha na Zailisa. Si alimuoa, lakini alifungishwa ndoa, akawa anakaa naye. Yule ni mwanamke sawa, lakini baadaye akaja akaachana naye. Sasa alichokuja kufanya, ametaka kutafuta kiki, ila sio ndoa. Pale hakuna ndoa, ile ni kiki ambayo wanatengeneza kutrend na kujitafutia pesa, na Mungu hawezi kubariki ndoa ya namna ile.
Kwa ushauri wako sasa, Haji Manara pamoja na vijana wengine katika Uislamu na pia katika dini nyingine, nini kifanyike ili kuepuka migongano hii katika swala zima la ndoa? Maana tunaona siku hizi imekuwa kama ndo staili, watu wanajaribu kutengeneza umaarufu katika vitu vya kumuhusisha Mwenyezi Mungu.
Na kwa sasa hivi dunia yetu ndio inakoenda, na viongozi wa dini wanajitahidi, sisi mashehe tunajitahidi, wanajitahidi sana kukemea ya maswala, lakini sisi vijana tumewekeza huko. Yaani tunaamini kwamba tukifanya vitu vya hivyo ndio tutafikia malengo, tutakuwa maarufu. Lakini mimi niseme ni washauri ndugu zangu wa Tanzania, vijana wenzangu wanaonisikiliza, mimi nikiwa kama shehe niseme tu tuchukue kitu kwa mahitaji, tuoe mwanamke tukiwa tuna mahitaji kweli ya kuoa mwanamke, ili hata Mwenyezi Mungu tusimkufuru, kwa sababu tusifanye vitu kwa sababu ya miemko au kwa sababu tunataka kuwa maarufu, kwa hiyo tunaamua kufanya ndoa ambazo zisizokuwa na msingi. Tufanye ndoa ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe anahitaji. Hatujakatazwa kuoa wanawake zaidi ya wanne, hatujakatazwa kuoa mwanamke aliyoachwa na mwanaume mwenzio wewe ukamuoa, hatujakatazwa. Lakini angalia unamuoa katika misingi gani. Hakikisha usimkele yule mwenzio au usiwe chachu ya ndoa ya mwenzako kuvunjika ili wewe umpate mwanamke aliyekuwa naye. Kikubwa tuone Mungu anataka nini na sisi tufanye nini ili tuweze kufikia malengo, ndio ambapo hatutoiasi dini.
Kwa kumalizia ustazi, unamshauri nini Haji Sunday Manara? Maana anajihusisha na mambo mengi ambayo yanahusu vijana na umri wake yeye tayari ni umri ambao anatakiwa sasa hivi awe anawafundisha vijana katika imani.
Mimi naamini kama Haji Manara engeamua kutumia uelewa wake, akili yake, umaarufu wake aliokuwa nao katika mambo mema, engewakomboa vijana wengi sana Tanzania. Kwa sababu yeye ni mtu maarufu, watu wengi wanamfuatilia, wanamtazama. Kwa maana naamini akifanya vitu ambavyo vinampendeza Mwenyezi Mungu, vitu ambavyo vina haki, atachukua watu wengi ambao yeye ni wafuasi wake wanamfuata. Lakini kadri anavyoendelea kufanya vitu vya ajabu, ndo anazidi kuwapoteza watu ambao wanamfuatilia. Kwa sababu gani nikiwa nasema hivyo? Kwa sababu yeye anatazamwa na kila watu wanamfuatilia. Sasa akiwa anafanya mambo mema, watu watataka kuyaiga yale mema yake anayoyafanya yeye, ili waishi kama yeye anavyoishi. Lakini akifanya mambo ya hovyo, wale watu wote wanaomfuata watatamani yale ya hovyo anayoyafanya yeye wakayaona sahihi, kwa sababu yeye ni mtu tayari ana pesa, ana umaarufu, ana kila kitu.
Kwa maana mimi niseme tu, Haji Manara ajitahidi kutumia umaarufu wake, elimu yake katika kuikomboa Tanzania au kuwakomboa Tanzania, kwa sababu ana kundi la watu ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo akitenda mema yeye amesababisha watu wengi watende mema kuliko yeye anavyofikiria.
Huyo ni Ostazi Manyuka, ostazi maarufu kwelikweli kutoka katika baraza la Kiislamu BAKWATA. Leo hii alikuwa akizungumzia ndoa ya Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa. Ile siyo ndoa. Unaweza kwenda kumcheki Instagram, andika Ostazi Manyuka au Manyuka, bila kusahau TikTok pamoja na Facebook, kote huko utampata. Kutoka Kigamboni, sisi hatuna la ziada. Asanteni.